Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 3 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kinana Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi, asema si dhambi kiongozi kupewa awamu ya pili kuongoza nchi. Majaliwa amsifu kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uboreshaji sera ya mambo ya nje washika kasi, habari katika ukurasa wa 3. TIC yaja na mkakati mpya wa uwekezaji, habari katika ukurasa wa 7. Waliohitimu la 7 wa iva Kiingereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uwekezaji visiwa vidogo Zanzibar wafikia bilioni 960, habari katika ukurasa wa 19. Wachanganya pombe Valium kupata stimu, habari katika ukurasa wa pili. BOT benki za biashara kupokea sarafu zisizotumika, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Heche, polisi jino kwa jino, adai matukio ya utekaji raia yamerudi kwa kasi, wasiojulikana watajwa, wafanyabiashara ndugu wawili watoweka, Rais Samia aombwa kuunda tume kuchunguza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya John Heche likisema kuna watu zaidi ya 7 wameuawa na tumeshiriki kuwazika, na leo nimekuja polisi kuhojiwa kuhusu taarifa nilizoandika kwenye mtandao juu ya kupotea kwa Charles Watenye. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika aliyedaiwa kuua mpenzi wake kwa kisu mara 25 wafariki. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika Rombo, wakati Beatrice Minja mwenye umri wa miaka 45 aliyefariki kwa kuchomwa kisu mara 25 na mpenzi wake akizikwa leo nyumbani kwao wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Mtuhumiwa wa mauaji hayo Lucas Tarimo naye amefariki dunia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yatia mguu uhaba wa sukari, habari katika ukurasa wa 4. Tani 50,000 ambazo serikali imetoa vibali ziagizwa kutoka nje ya nchi na wazalishaji bidhaa hiyo waliopo hapa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Jarida la siasa, sekretarieti ilivyojaa watu tegemezi wasio na umaarufu, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana wajitosa miswada ya sheria za uchaguzi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Babu Duni awang'ata sikio Samia Mwinyi uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 17. Tawa wa Marekani walioua mamba walikuwa na vibali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Salamu za mwaka mpya za balozi wa China nchini, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele siku hii leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana itapendeza Samia akipewa nafasi ya urais 2025, asisitiza kufanya hivyo ni utamaduni na utaratibu wa CCM. Waziri Mkuu Majaliwa ashauri kamati halmashauri kuu kutoa fomu moja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwanaume anayedaiwa kuua mpenzi wake Rombo naye afariki, habari katika ukurasa wa 4. Heche ajisalimisha polisi, habari katika ukurasa wa 4. Wapinzani wagomea matokeo urais DRC, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali inathamini juhudi za taasisi za dini nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAG Mwenge yatoa tuzo maalum kwa RC Chalamila, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maaskofu 14 wa kanisa Katoliki watiwa mbaroni Nicaragua, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Washauriwa kuunga mkono juhudi za serikali Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ongezeko la joto, wataalamu wahadharisha kiharusi, msongo wa mawazo. Dar es Salaam ni nyuzi joto 33, Zanzibar nyuzi joto 33. Tanga ni nyuzi joto 32, wakati Dodoma ni nyuzi joto 29. Gazeti hili likiandika vijana waibua hoja sheria, kamati bunge aita wadau kutoa maoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4. Anayedaiwa kumuua kwa visu mpenzi wake afariki, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Zanzibar kujenga shule 25 za ghorofa, RC Chalamila aingilia kati mgogoro wa Golden Tulip, Israel yapunguza askari Gaza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Benchika ataja gonjwa linalowatesa mabeki wa Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maoni ya Rais Samia. Waziri Mkuu aeleza jinsi alivyoliwezesha taifa kupata utulivu, maelewano na kasi ya maendeleo kupitia mipango mbalimbali. Ayataja baadhi ya masuala makubwa ya kitaifa aliyofanya ni kuendeleza ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la Nyerere. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kinana sio dhambi kumwachia Rais Samia agombea 2024. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko aeleza mchango wa madhehebu ya dini. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aliyedaiwa kumchoma visu Beatrice naye afariki. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uhuru limeandika Abdullah ahidi uboreshaji miundombinu sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 3. Mikakati ya kudhibiti magendo yaandikwa. Habari katika ukurasa wa 5. Watendaji wakumbushwa kuwajibika kuleta matokeo. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Waziri Jerry Silaa hatarini, wamiliki vituo vya mafuta wakiwemo mawaziri na wabunge wa mtisha, wengine wakimbilia kwa Rais Samia, mwenyewe atoa msimamo wake. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi agodi majambazi, aharibu CCTV kamera, wasinaswe mumewe ashambuliwa usiku, avamia getini akiingia ndani baada ya kushuka garini alazwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mke abakwa mbele ya mumewe, habari katika ukurasa wa pili. Samia atoa ahadi nzito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika kamati ya bunge kukutana Januari 15. Kifo cha mwanahabari chasababisha mvutano, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wafanyakazi 500 TBC waomba bilioni 38, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Linalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni milioni 150 za Samia za mkosha Mbowe, achangia ujenzi kanisa la KKKT Hai, asema siasa zisitenganishe Watanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Wanaosaka uongozi CCM kikangoni, habari katika ukurasa wa 3. Maelekezo ya Samia ya muibua Dr. Biteko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tuwape wananchi nafasi ya kuamua CCM 2024 ni utekelezaji tu Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Samia ni kielelezo cha mafanikio maelewano, habari katika ukurasa wa 4. Tawa aliyeua mamba alifuata sheria na utaratibu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benchika ataka mbadala wa Chama, kikao cha maamuzi kinafanyika leo, alia na kiwango cha mastaa wake. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika winga Mkongo atumiwa mkataba, Kibabage aibeba Yanga jioni. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Jamus 1. Ni kombe la Mapinduzi kundi C, Yanga wakiwa kileleni wakiwa na jumla alama 6 mara baada ya kushuka dimbani mara 2. Nafasi ya pili ikiwa ni KVZ, wao wakiwa na jumla ya alama 4 mara baada ya kushuka dimbani mara 2. Jamus yenyewe ipo katika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 1. Jamhuri yenyewe ipo katika nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya alama 0. Oscar Oscar Feitoto ni bora kuliko Pacome, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pete ya ndoa ya mtesa Klopp, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba versus Yanga, bonge la dabi leo, Kudra Omari aibuka na jambo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapinduzi leo Jumatano ni APR versus JKU, mchezo utapigwa saa 10:15 jioni New Amaan Complex. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Striker Afcon mlangoni Yanga, bosi ya tamba kumtambulisha kifalme, sifa 4 zani kwa habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika ademeza mkwara Simba Sports Club, mastawa 4 katikati ya ockra, ockra tulieni nitawaonyesha. Luis awajibu Simba kibishi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shemalon atoa onyo kwa mastaa Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Benchika alia na mabeki Simba, Gamondi ampa masharti ockra, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC wembe mkali mapinduzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Muumini bila wewe ni kisa cha kweli, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Queens yaiva Yanga Princess, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kutoka hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV.